Makubwa. Tatizo la kwanza la Tabora ni kukosa mbunge mwenye uchungu wa kweli wa Tabora. Mbunge aliyepita, wakazi wa Tabora tulimtendea neema kubwa. Tulimchagua kwa kura zaidi ya 44,000 kati ya kura 70,000. Zawadi aliyotulipa ni kuondoka jumla, akaenda anapopajua, anarudi baada ya miaka 5. Ndugu zangu, wakazi wa Tabora ni wema na waadilifu. Yule mbunge mwingine mwanamke alichaguliwa hapa hapa Tabora awe mbunge wa viti maalum kupita chama kikuu cha upinzani sasa hivi. Miaka 5 yote ameishi huko Arusha na kwingineko. Hana kazi kubwa aliyoifanya kwa wakazi wa Tabora, na kama angekuwa ameifanya kazi hiyo, kazi ndiyo ingemnadi kuwa mbunge. Asingehangaika kama mimi kujieleza. Wote hao wawili ni wabunge na hawafai kurudi bungeni, japokuwa huyo mwanamke anaweza kurudi kwa viti maalum kwa vile kule tayari ana kura hizo. Na ninakuombeni tusimpe kura hata moja tukaziharibu. Nipeni Mirambo Kamili niwe mbunge wa Tabora mjini ili tuweze kukomboa Tabora yetu. Mnichague kwa sababu Tabora haina mzunguko wa fedha. Tabora ni miongoni mwa miji yenye shida kubwa ya fedha. Tabora ndiyo ilikuwa makao makuu ya magharibi enzi za mkoloni. Tabora ilikuwa mstari wa mbele, hata Mwalimu Nyerere kasoma Tabora. Kina Warioba, Kawawa, Salim Ahmed Salim wamesoma Tabora. Lakini leo Tabora inarudi nyuma. Tabora sasa inapitwa na Kigoma, ambapo Kigoma ni halmashauri ndani ya miaka kama 3 tu. Leo Kigoma kuna kiwanda cha kutengeneza vyombo vya sola. Tabora hakuna kiwanda kwa sababu hatuna mbunge mwenye uchungu wa Tabora. Huwezi kupata mzunguko wa fedha kama huna kiwanda. Kiwanda cha nyuzi kimeuawa, kimekuwa yatima, hakina wa kukisemea kwa vile hatuna mbunge bora. Chagua Mirambo Kamili niwe mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ili tuweze kukaa na wamiliki wa kiwanda cha nyuzi, serikali pamoja na wanasheria, tuweze kukirudisha kiwanda cha nyuzi katika ubora wake. Waajiriwe watu wa mchana na usiku, Tabora tupate mzunguko wa fedha. Ndugu zangu wakazi wa Tabora, Tabora ni yatima. Mimi nakueleza kwa utafiti. No research, no right to speak. Kama hujafanya uchunguzi, huna haki ya kuzungumza. Mimi nimefanya uchunguzi, nimebaini Tabora ni yatima. Kila mkoa wa Tanzania Mwenyezi Mungu ameupa neema yake. Na hiyo neema serikali imeisapoti kwa kuwapa kiwanda cha neema hiyo. Tabora peke yake haijapewa kiwanda cha neema ya Tabora. Moja wapo ni tumbaku, ni neema ya Tabora, kiwanda kipo Morogoro. Kwa sababu huna mbunge bora wa kukusemea. Lakini kuna neema kubwa. Kwa mfano, nenda Dodoma. Dodoma utakuta wana neema ya zabibu, wamejengewa na kiwanda cha kutengeneza waini ambayo inalevya na isiyolevya kutokana na zabibu. Nenda Mwanza, wana neema ya samaki, sangara, sato na dagaa. Wamewekewa viwanda vya kupasua minofu ya samaki kupeleka Ulaya, mpaka kuna ndege zinatua Mwanza kuchukua samaki wanakwenda Ulaya. Mwanza kuna mzunguko wa fedha, serikali imewasapoti, wanao wabunge wa kuwasemea. Tabora ni yatima. Tabora imepewa neema kubwa. Katika mikoa ya Tanzania hakuna mkoa unazalisha embe bolibo zaidi ya Tabora. Katika juisi ya embe duniani hakuna embe inayotengeneza juisi sana kama embe bolibo. Kwa nini Tabora hakuna kiwanda cha juisi ya embe? Kwa sababu Tabora haina mtu wa kuisemea.
Ukinichagua mimi Mirambo Kamili, nitakwenda kuongea na wawekezaji wa ndani na nje ya nchi ili Tabora tuweze kupata walau kiwanda kimoja cha kuanzia cha kutengeneza juisi ya embe. Na faida yake ni kwamba wewe mkazi wa Tabora utapata ajira kwenye hicho kiwanda kwa shifti ya mchana na shifti ya usiku. Lakini pia wale wengine watavuna embe, wataenda kuuza kiwandani, watapata fedha. Leo hii yanakuja magari kununua embe bolibo, wanapeleka Dar es Salaam kwenye viwanda. Kiroba kimoja kinafika karibu shilingi 15,000, lakini wao wanaenda kuuza kiwandani mpaka shilingi 25,000. Kwa nini wewe mkazi wa Tabora usiuze embe katika kiwanda hapa hapa Tabora? Na inawezekana. Lakini hapo hapo kiwandani watakwenda wengine, watakusanya makokwa ya embe, watayaleta katika kiwanda chetu kingine cha kutengeneza mbolea, watauza, watapata fedha. Muembe wa Tabora utakuwa umemkomboa mkazi wa Tabora kwa kuwa na mbunge bora anayekusemea. Ndugu zangu, Tabora ni yatima. Tabora hatuna watu wa kutusemea. Tabora tuna watu wajanja, tunawachagua wanatukimbia na wanajidai ikifika wakati wa uchaguzi mkoa wa Tabora ndio wanasema unaongoza kwa kuwanunua kura zao. Vumilieni ndugu zangu, siku hizi 28 msiuze kura, mnichague tuje tugawane maendeleo kama ifuatavyo. Mimi nina mpango wa kufanya Tabora. Tabora kuna watu wamejiunga katika vikundi vya kukopeshana. Vikundi hivyo vinateseka kwa kwenda kwenye mikopo ambayo mikopo hiyo inawasumbua. Huwezi ukapewa mkopo wa ujasiriamali na uzalishe bila kupewa elimu ya ujasiriamali. Kama utanichagua mimi Mirambo kuwa mbunge wa Tabora, mimi nasema ofisi ya mbunge haikopeshi, ofisi ya mbunge inasaidia. Kama mtatengeneza vikundi na mkishindwa mtasema tunao wataalamu, huyu diwani wa Chemchem ni wezeshaji wa vikundi, anaweza akawasomesheni mpaka kikundi kikasajiliwa. Vikundi vile sisi tutavifanyia mambo mawili. Jambo la kwanza, tutawapa elimu ya ujasiriamali bure. Jambo la pili, tutawapa mtaji. Nitakupa mfano. Chemchemu hapa muwe na vikundi 7. Vikundi 7 kwa gharama yangu mimi vinanigharimu shilingi milioni 2 na 10. Milioni 2 na 100,000. Kila kikundi tunakipa shilingi 300,000. Chukulia mfano wa kikundi cha kwanza. Hiyo fedha kumbuka, sio mkopo, ni mtaji ulioupata katika ofisi ya mbunge ambayo ni ofisi yako ya kura yako. Chukua 300,000, fanyeni mradi wa kuku, zalisheni kuku za kikundi. Mkiuza kuku 10 mna shilingi 100,000. Kwa Tabora kuuza kuku ni kazi rahisi, watu wanakula sana kuku Tabora. 100,000 mkigawana, mnaenda kufanya miradi yenu ya binafsi na inawezekana. Ndugu zangu, mimi mkinichagua nitakuwa mlezi wa vikundi vya kukopeshana Tabora. Shida katika vikundi itaondoka. Epuka wabunge ambao wanawachukia wananchi wa Tabora. Tabora ni yatima. Pameelezwa hizo taratibu za kiafya. Ndugu zangu, serikali kama imezungumzia kwamba tozo za uzazi ziondoshwe, bado hawajafanya kazi. Mwaka 2000 Umoja wa Mataifa ulipitisha sheria ya msamaha wa huduma ya afya. Sheria hiyo inaeleza watu watano wapewe huduma ya afya bure. Wa kwanza ni mwanamke pindi akibainika kuwa ni mjamzito mpaka akijifungua apate huduma ya afya bure.
Lakini wa pili ni mtoto chini ya miaka 5. Sheria inataka apewe huduma ya afya bure. Wakiondoa tozo kwa mwanamke mjamzito, mbona kwa mtoto wameacha? Ndugu zangu, na kuombeni tusifanye makosa tarehe 28 ya mwezi wa 10. Hatuchagui chama. Mzee mmoja kijijini ameniambia kama wanataka waanze kuchagua chama, hebu waambie basi wachague na majina. Mwakasaka na Mirambo achaguliwe nani Tabora? Mwaifunga na Mirambo achaguliwe nani Tabora? Wakitaka tuchague vyama basi tuchague na majina. Hata bungeni spika anaposema tunamwita mbunge wa Tabora Mheshimiwa Mirambo, dunia nzima inajua huyu ni wa Tabora. Tena wengine wanasema pengine babu kafufuka, na tunafanana naye sana. Ndugu zangu, mimi nataka nikwambieni, katika nafasi ya urais tusifanye makosa. Pale kuna mgombea anayetetea nafasi yake. Yeye ana kazi kubwa moja, anakusanya sana fedha. Akishapata anamchukua mtu, yeye hapendi kwenda Ulaya, anamchukua mtu anamtuma Ulaya, analeta ndege, anaweka airport, hairuki. Anakusanya tena fedha, hodari katika hilo. Akipata fedha anatuma tena mwingine, analeta vichwa vya treni vinakaa kule. Anakusanya fedha, anatuma ndege inaletwa. Ndugu zangu, unanunua madege mengi. Kununua ndege sio tatizo, lakini unanunua madege mengi ilhali hospitalini hakuna dawa. Unanunua madege mengi ilhali hospitalini hakuna wahudumu wa afya wa kutosha. Unanunua madege mengi ilhali shuleni hakuna walimu wa kutosha. Unanunua madege mengi ilhali shuleni hakuna vitabu, madaftari wala chakula kwa wanafunzi. Tumchague rais ambaye anataka akusanye fedha nyingi kisha aziwekeze kwa wananchi.